Najua upendi kuniona na wala hutaki kunisikia, naelewa kapula maovu yangu kwako ndo limeshajana. Unanipa ghadhabu, adhabu imepitiliza, lile penzi tulivu naona linavyoteketea. Natabika, vibwengu majini vimeshanishika, ona navodhalilika, kupona sina uhakika. Umepindua shilingi, kwenye moyo wako umeweka vigingi. Hati umepindua shilingi, kwenye moyo wako umeweka vigingi.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Nite J4G leo nakuja kumtembelea msanii mkubwa sana pia producer ambaye anafanya vizuri hapa nyumbani. Ukitaja maproducer kwa sasa ambao wamebaki, ukimtoa Marehemu Sosi, huyu bwana anachukua namba 2 namba 3 kwa kazi ambayo anaifanya kubwa sana. Na ukitaja wasanii ambao wanaweza kazi, nampatia tunzo, nafasi ya kwanza anaweza kuchukua yeye kwa sababu hata mwenyewe kazi yake unaikubali, unaipokea vizuri inavyotakiwa. Tunataka udadisi kuhusiana na muziki hapa nyumbani na wasanii hapa nyumbani. Kikubwa zaidi, subscribe, like, comment upate mengi zaidi kutoka kwake. Anaongea nini? Anatuambia nini kuhusiana na muziki wa nyumbani? Unafelia wapi? Bana, niko na Mastone. Tuanze sambamba. Mambo vipi?
Shwari, vipi nakuaje?
Kimya sana mwanangu.
Mi nipo tu, hakuna ukimya wa aina yoyote ule.
Hakuna kimya.
Sema mashabiki zetu ndo kidogo wanatuboa.
Tatizo nini mpaka mashabiki wanakuwa na boa?
Kikubwa ninachokiangalia hapa kwanza, walioanza kutuzingua ni mameneja. Maana meneja ndo anamfanya msanii anakuwa na nguvu. Nguvu ya meneja ikipungua, msanii anapotea huyo.
Tunaanza hapo kwa meneja hapo. Kwa sababu meneja wanatakiwa waweje? Tueleweshe kwanza vizuri, na waeleweshe watu meneja anatakiwa awe hivi na hivi na awe na msimamo huu kwenye kazi, asiwe meneja yule wanataka nifanye video, subiri kwanza bado na namhudumia mamangu kule kidogo nyumba sijui anajenga nini.
Kinachowafilisha wasanii wengi au kinachowafilisha mameneji wengi ni kutokana na kwamba wanakuwa hawajui kazi yao wanayoifanya ni kazi gani. Kwanza wanakuwa wanajibezi kujiita mabosi, na kwenye muziki kuna bosi na kuna meneja na kuna msanii. Mtu akijiita ni management yako, yani huyo hapo ndo anakuwa anasimamia kazi yako yote nzima. Tukisema kwenye issue ya kuposti wimbo, kupromoti, kuhusiana na msanii kuvaa, kula na kufanyaje, kila kitu kinasimamiwa na management. Bosi sasa ndo yule mtu ambaye anatoa hela yake yeye kama yeye. Anapewa budget na management. Bana, sisi kwenye huu wimbo tunataka milioni kadhaa. Je, bosi anakuwa pale tu ni kutoa hela. Anayejua hela zinaingia na zinatoka ni management. Sasa wengi wanakuja kufeli, wanakuja kuchukua vipengele viwili kwa wakati mmoja. Yeye mwenyewe ni bosi, yeye mwenyewe ni management.
Kwa hiyo hapo inakuja ukosti mwisho wa siku.
Yes.
Ili saa waweze kufikisha mziki hapa mbali, wafanye nini zaidi ili tuweze kufika mbali wasanii hapa nyumbani?
Kwanza waweze kujitenga kwenye nani maeneo yao, kila mtu ajue nafasi yake ni ipi.
Kitengo chake.
Yeah.
Akijitenga pale tutakuwa tunajua hapa kazi inakwenda.
Yes.
Bwana, mziki wa nyumbani unakuwa unakwenda ndivyo sivyo, kama ngoma fulani ambayo tumesikia hapa ya Nyago. Alitoa ngoma fulani ambayo imekimbiza, afu baadaye mwisho wa siku akaja kutia verse fulani hivi. Mtu hajakuwa star kivile kama vile Diamond, kama Alikiba. Kweli ni star, ni msanii mkubwa hapa nyumbani, lakini hajafikia viwango vya juu. Lakini anakuja kuambia ana maneno kama ile ya kusema sabuni ingia kale. Nafika stage anakuwa anasema sabuni ingia kale. Alafu anaonesha kwa ishara sabuni ingia kale. Hiyo maneno inakuwa inapendeza kwa msanii ambaye anatafuta nafasi ya kutoboa.
Kwa upande wangu mimi nitasema ni maneno ambayo hayapendezi, kwa sababu sisi wote bado tunajitafuta. Na unapokuwa unajitafuta unatakiwa utumie hekima na busara katika kazi zako, na uweze kuwa na ujumbe ambao unaeleweka, ambao utasikilizwa na wazee, akina mama, akina baba, wachungaji, matabaka yote yale. Yes.
Bana, hii hapo ni kawaida yake yeye, anapenda kuiongea sana kwenye ngoma zake, kwa sababu sio kama ngoma moja, hata kama ile nyingine ya Ekumbwa Mabo tena alisemaga tena vile vile sijui sabuni msaidie. Na unajua sabuni tena mbaya zaidi, ukisema sabuni basi ikusaidie inakuwa ni vizuri, lakini unaonesha mpaka na ishara sabuni ikusaidie.
Ndiye da anakuwa anazingua mshikaji.
Kwa hiyo unaweza kumwambia ni kipi zaidi, kwa sababu tuweze kusawazisha muziki hapa nyumbani ufike mbali.
Mimi kitu kimoja tu nitakachomshauri anapokuwa anafanya mziki, ajaribu kuangalia ni neno gani la kuimba na neno gani ambalo huwezi kuliimba, na kama utaliimba basi usitumie vitendo ili watu wakaelewa unamaanisha nini. Yes.
Bana, hapa nyumbani kuna vurugo kati ya watu wawili, walikuwa marafiki, lakini ghafla bifu ikaingia, tukashinda kuelewa. Muziki hapa nyumbani ukiwa na bifu, unaona kweli utafika mbali?
Yes, bifu ni moja ya kitu ambacho kinaupeleka mziki kama hujui. Ya, maana ukiangalia sio kwamba msanii kwa msanii ndo wawe na bifu. Bifu mnatakiwa muitengeneze kwa mashabiki. Mnatengeneza taharuki kwa mashabiki. Mashabiki huku akijua kwamba nyinyi ni wagomvi, lakini kumbe hamgombani wala hamna utofauti wa aina yoyote ule.
Lakini tunakuja kumuona Nyago Man pamoja na Kizoboy wenyewe wanakuwa wanatupiana maneno, sio mashabiki, wanafika stage mpaka wanapanda kwenye vyombo vya habari na kutupiana maneno makali mno.
Huo kwa upande mwingine mimi nitasema ni utoto. Utakuwa ni utoto, maana sote tunafanya kazi moja. Ni sawa sana mtoto wa baba mmoja. Mkiwa mnagombana mnaonesha picha gani?
Haya bana. Na hapo hapo tuko kwenye ukosoaji ili tuweze kufanya vizuri na sanaa yetu ifike mbali. Unaweza kuwashauri nini kwanza hawa watu ambao wanakuwa wanakosa upendo kwenye sanaa? Kwa sababu mkikosa upendo wenyewe wasanii, mashabiki watapokeaje?
Mimi cha kuwashauri hao watu wawili ambao wanaogombana, kitu kidogo tu. Yaani niseme waache ugomvi, tufanye kazi. Maana ugomvi hauleti mantiki yoyote ile kwenye kazi. Yeah.
Bana, ilifika stage nikakuja pata clip fulani vya ndugu yako, rafiki yako sana, lakini ni mwigizaji wa movie Elocho. Akafika stage ya kusema kuwa yani tukikutana yani lazima tupigane. Afu unakutanisha ile inakuwa haipendezi kwa star. So why unaweza ukamwambia nini ndugu yako, rafiki yako sana yule?
Ya, yule pale ni rafiki yangu kipenzi. Mimi nitamwambia naye aache utoto pia. Acha utoto Steven Ndaki.
Ah bana, yaani kabisa ilikuwa serious, ana panic ya serious, au unijui sikujui, ila mwanangu tukikutana ama zako ama zangu.
Na alikuwa akimwambia nani?
Chali yake cha sawa chali fulani hivi kwa kipanic anafoka sana. Mpaka nikasema du, tunajitafuta tutoke, lakini hali kama na hizi kweli zitatufikisha mbali.
Ya, mi nampenda sana ndugu yangu Mr. Apito, lakini kama alifanya hivyo, unapo paniki au ukiwa na paniki hutakiwi kuzipeleka kwenye jamii. Ya, kama una hasira zako zitulize nyumbani tu, mkaelewane nyinyi mtaani mtaani huko kwenu mnakokutanaga, lakini kwenye media huku ni amani tu.
Haya bwana, tunarudi kwako bwana. Watu wanasema kuwa toka uhamie kuwa producer, yani toka waangukie sana kwenye producer. So kweli tunaona kazi ambazo zinasukuma kwa za wasanii baadhi zinafika, lakini kazi zako zile nzito zenye ujumbe kama zamani zinakuwa zipo. Mwaka wa mwisho hit song ambayo tulikuja kupokea kwako ni ile ambayo ulipiga wewe na Jackson. Ndio hit song ambayo ilikimbiza, na baada ya hapo tujapata nyingine hit song, tunatamani tupate nyingi zaidi. Tunafelia wapi?
Ya kwanza
Na wakati umeshakuwa mtamboni, tunafikiri jikoni hapo tutakuwa naibua tu iti baada ya iti.
ya kwenye ramani yangu ya sasa nahisi watu wengi walikuwa hawajanielewa ni nini ninachokimaanisha. Nilihamia kwenye uproducer kwa sababu nilikuja kujiona mimi sina mtu ambaye anayenisupport wala sina mtu ambaye anayenibeba. Kwa hiyo natakiwa nijibebe mimi kama mimi. So hivi karibuni nahisi ngoma zitakuwa nyingi tu. Maana nahisi juzi juzi nimeachia ngoma mpya.
Subiri kwanza hapo hapo, samahani, tutaendelea. Yaani ulikuwa unafanya kazi wewe kama wewe, ulikuwa hauna supporter au manager yoyote ambaye alikuwa anakusupport?
Hamna.
Manager mnakuwa mnabugi, tusifichani. Haiwezekani watu ambao wanaweza kazi unashinda kumpa kazi, afu mtu ambaye anashinda, mtu ambaye hawezi kazi unampa kazi. Why? Sababu kubwa inakuja kuonekana manager mnakuwa mnazingua na nyinyi mnakuwa mnarusha mziki wa nyumbani. Mtu kama na huyu hapa anakosa supporter. Alafu na kiasikia wasanii wengine kiwataja majina hapa itakuwa ni kero, lakini ukweli wasemwa unampatia inakuwa haipendezi. Kwa hiyo utaambia nini mashabiki zako? Waambie vizuri, kwa sababu walikuwa wanavunjika na kusema kuwa labda wewe mwenyewe ndio ulikuwa unayumba, unazingua manager, kwa sababu walikuwa hawajui kitu ambacho kilikuwa ndani ya moyo wako.
Hamna shida, sio kwamba ni mimi ndo nilikuwa nayumba. Mimi siwezi kuyumba.
Ukiangalia msanii mwenye nyimbo nyingi sana hapa kempu, kwanza atakuwa ni mimi. Kwa sababu hata nikisema nitoe albamu 6 naweza wa kuzitoa leo leo. Lakini nashindwa nitatoaje toaje audio tu na wakati sina video. Lakini kwa sasa hivi kuna mipangilio ambayo nimeshaipanga na hisi kuanzia next week mtaanza kuona vigongo vyangu kila baada ya wiki 2.
Tarajia Tisonge kwa sababu sasa hivi watu wanapiga mapiano, wanakimbizana kwa mapiano, matisonge tu.
Ya, kama wao watakimbizana kwenye amapiano, mimi nina maiti song nyingi tu, sio za amapiano wala nini. Na amapiano ninazo, nina goma moja linaitwa Bosi linakuja la amapiano.
Kwa sababu kuna ngoma hapa Happy Boy twende na hiyo hiyo umesikia. Imefanya vizuri sana. Tuambie wewe kama unaweza kumpatia asilimia ngapi? Na ngoma yako inakuja kupindua hizo?
Ya, nahisi kwamba wimbo wangu utakuwa ni kwanza ni wa kwanza mimi kufanya wa amapiano. Na kama mnavyonijua mi show zangu sio mbovu. Ila Blaza naye nampa asilimia zake tu za kutosha. Maana shout out sana, ni mtu ambaye anapambana, anaweza. Yes.
Watarajia mapiano anakuja kuachia tu. Labda kidogo tu watu wanasema tusikie kitu kutoka kwa mtu mkubwa ambaye alikaa kimya muda mrefu, anatuambia ndani ya wiki hii hapa hawataachia vitu vingi, labda kidogo kionjo, sio mpaka tu mapiano kwa sababu mapiano ni song ambayo inakuja kusubiriwa. Zile zingine ambazo zipo jikoni za moto moto za kimahaba,
Za kimahaba zipo, lakini nisingependa kuimba nyimbo ambayo tayari nimeshaiandaa na natarajia kuiachia.
basi kidogo tu hata imalizia yote. Haya bana, anahofia kuna wezi, kuna mtu akisikia tu vesi kidogo anakopi moja kwa moja.
Unajua vijana wa hatari sana.
Basi neno la mwisho kwa mashabiki wako pia na mashabiki wa Sadi TV.
Neno moja kwa mashabiki wangu ni kwamba nahisi kwamba niliwavunja moyo kwa muda mrefu, ila kwa sasa nimerudi na nawaahidi tu sitoweza tena kuwaangusha, nitakuwa bega kwa bega na nyinyi. Na pia kwa mashabiki wa Sadi TV vile vile ningeomba mpate kuwa wafuatiliaji wazuri wa TV yetu ili mpate matukio mbalimbali ya kutoka hapa kwetu nyumbani. Asanteni sana.
Bana, asante.
Haya.
Bana, nilikuwa na Fire Neo, niite J4G, nikiwa na Maston, tulikuwa kujipiga mastori, ushasikia ukweli. Ukweli ni kwamba mnavyomzania ndivyo sivyo. Kosa ni ya manager, wa supporter, na zikawaita hivyo. Wanasapoti vitu visivyokuwa, wanaacha vitu ambavyo vinatakiwa. Mtu kama na wewe unamwacha bana, mpe mkono uone kama utafika mbali. Wengi mlikuwa mnafikiria tu ana management, ana supporter, lakini hana. Ilikuwa ni nguvu zake mwenyewe, bidii yake mwenyewe alikuwa akifanya mpaka na muziki tunausikia wa ladha tofauti na muziki ambao tulisikia tulizoea hapa Kempo. Kwa hiyo kikubwa tu meneja, tubadilike na tuweze kufikiria mbali kufuatana na kazi hapa nyumbani. Tunatamani kesho tufike sisi mbali kabisa. Juzi kati ile ya nimekuja kuona ngoma ya Bellamy inapigwa Wasafi. Labda na wewe tunatarajia ngoma yako inaweza kupigwa Wasafi.
Ya, natamani iwe hivyo, natamani iwe hivyo na nina imani kwamba itafikia hapo. Maana vipaji kweli vipo na naamini kwamba kipaji changu na mimi ipo siku kitaonekana. Ijapokuwa bado kuna ule unafuu, lakini naamini ipo siku kitaonekana kwa watu.
Asante bana. Bwana, tunatarajia ngoma ya nyumbani ifike Wasafi, ipigwe pale kwenye top 10 ya wiki ya siku, inakuwa inaachiwa moja mle, inakuwa inapendeza sana. Na shout out sana kwa Bellamy kwa kazi kubwa uliyofanya mpaka ngoma yako kapigwa Wasafi. Mwanangu, popote ulipo DRC, shout out nyingi zinakufikia. Bwana, tukutane muda mwingine. Ciao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.